Sisi hapa leo ni wanafunzi wenu, wenyeji wetu wa kijiji cha Kagunga. Tumekuja kama alivyosema mkurugenzi, kuja kujifunza masuala ya hewa ukaa, jinsi gani mnavyofanya na jinsi gani mnavyonufaika, ili na sisi tuweze kwenda kuanza mfumo huu wa kufanya mikataba na makampuni mbalimbali yanayohusika na masuala ya hewa ukaa, ili nasi tuanze kunufaika kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Songwe. Ndio maana kama alivyosema mkurugenzi, tumekuja na wenye viti ambako misitu iko kwenye serikali zao, waje waone wenzao wanavyonufaika, ni mikakati gani waliiweka, mikakati gani wanaisimamia ili kufika kupata fedha ya hewa ukaa, ni nini kinatakiwa kufanyika kwenye hiyo misitu. Nilidhani tukifika hapa tutakuta misitu inayotisha kama ile ya kule Kongo ndio inayozalisha hewa ukaa. Kumbe mimi nawazidi misitu. Hakika mimi nasema uongo? Kweli. Kwa hiyo kumbe ni kitu cha kawaida, ni misitu ile ile tulionayo. Kwa hiyo tuna fursa kubwa sana kule Songwe. Ni sisi kujifunza hapa na tutatoka tutakaa kwenye vikao vyetu. Wenye viti wa vijiji, hii ni fursa kwenu. Hakikisheni mnajifunza vizuri yale yatakayokuwa maelekezo na wataalamu wetu, wenyeji wetu, ili tukitoka tukakae na halmashauri zetu tuyahamishie yale tutakayojifunza ili tunufaike. Hii ndio hela ya bure na ya rahisi kwa ajili ya maendeleo yetu kuliko hata hela nyingine yoyote. Kwa hiyo sisi kama wageni wenu, wenyeji wetu, tumekuja mtufundishe mikakati gani inafanyika, mipango gani inafanyika mpaka mnafika kupata fedha, matumizi yake yanakuwaje. Naomba nishukuru sana. Cha kwanza nimshukuru DC wangu. Unajua sio rahisi. Huyu DC wetu tumemtembeza usiku. Sisi Songwe tuna kiongozi wa mfano ambaye ni Mheshimiwa DC wetu. Wala sio tani, nawaambia kweli. Hatujapata kuona mtu karimu kama huyu. Anatulea, anatuongoza, anatupa miongozo. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Mpaka saizi tunaye. Jamani, mambo mengine unajua unaweza kuona kama ni ya kawaida. Tulienda Tandahimba, tulienda kama mkoa kwenda kujifunza mfuko wa elimu kwenye halmashauri zetu. DC wetu tumekwenda naye mpaka Tandahimba. Akasema siwezi kuacha. Tunataka kiongozi wa namna gani? Eti. Kwa hiyo mimi naomba nimshukuru. Kwanza nimshukuru na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuko hapa kumsaidia rais. Tukifanikiwa miradi kama hii, tukipata pesa, tulipokuwa Arati kule Dodoma mwezi wa 3, alitembelea halmashauri ya Ludewa. Moja ya taarifa aliyompa ni kwamba ile halmashauri ilimepata fedha za hewa ukaa na imeajiri wataalamu wa kada ya elimu, afya na imewalipia bima ya afya wananchi wote. Alifurahi sana, na wakati anatufungulia mkutano alitusisitiza. Kwa hiyo tuko hapa pia kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais alilolitoa tukiwa kwenye Arati Taifa kule Dodoma. Na ndio maana mwakilishi wake yuko hapa. Tunaamini bahati mzuri DC wetu tunaye. Tutakapokwenda kukaa kutunga sheria, utekelezaji mwingine unahitaji nguvu ya dola, kamati ya ulinzi na usalama. Misitu yetu mingi imevamiwa na wananchi bila hata utaratibu mzuri, na jana kwenye baraza hili tumelisema. Kwa hiyo kwa sababu tunaye bosi wetu, ni rahisi tu kumpelekea, naye ana vyombo vyake, watatusaidia kwenda kusafisha wale watu waliomo mle ili waende kwenye eneo lingine, ili ile misitu ianze kutoa manufaa kwa wananchi. Kwa hiyo naomba niendelee kushukuru Mheshimiwa DC kwa ushirikiano wako unaotupatia sisi Songwe. Hatuna cha kukupa zaidi ya kukuombea afya njema na maisha marefu. Lakini kushukuru sana mkurugenzi. Jana wakati tunapanga msafari, nikasema mimi kwangu nitabeba kidogo na kwa mkurugenzi kidogo. Nikasema lakini sasa kwa nini tubebe watu wakati basi nabeba watu 51? Akasema limejaa. Sikuwa nimeamini. Ameleta karibu timu yake yote ya halmashauri. Hili jambo nimefurahiwa sana mkurugenzi, ni jambo la busara sana. Ninaamini watakapojifunza hawa, na sisi hapo kama nilivyosema, muda mfupi tutavunja mabaraza, mtabaki nyinyi. Hii elimu tutakayoipata hapa, nendeni mkaifanyie kazi. Ili tumetumia fedha ya serikali, tunataka ikarudi. Niombe tena mkurugenzi, kupitia wataalamu wako, tutakapojifunza hapa, yani tunaomba kukatokee matokeo chanya kama ilivyotokea kwenye stakabadhi ghala. Kwa timu yako uliyowaleta hawa, ninaamini tutakwenda kufanikiwa kwa asilimia kubwa sana.